Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu ICBM ambalo liliruka kwa dakika 86, muda mrefu zaidi kurekodiwa hadi sasa, kabla ya kuanguka kwenye maji upande wake wa mashariki, Korea Kusini na Japan zimeripoti. Kombora hilo la ICBM ambalo maana yake kombora la bara kwa bara lilirushwa kwa pembe iliyonyooshwa sana na kufika urefu wa kilomita 7,000 ambazo ni takriban maili 4350. Hii inamaanisha kuwa lingefika umbali mkubwa zaidi kama lingepigwa kwa mwelekeo wa usawa, yani kwa mfano likaelekezwa Marekani ama likaelekezwa sehemu nyingine. Urushaji huo wa Alhamisi ulikiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa na ulifanyika wakati uhusiano kati ya Korea mbili ukiwa unazorota na maneno ya uchokozi kutoka Pyongyang dhidi ya Seoul yakiongezeka. Korea Kusini pia ilionya Jumatano kuwa Korea Kaskazini ilikuwa inajiandaa kurusha kombora lake la ICBM karibu na uchaguzi wa urais wa Marekani mnamo tarehe 5 Novemba. Wizara ya Ulinzi ya Seoul ilisema jaribio hilo lilikuwa na lengo la kuendeleza silaha zinazoweza kurushwa mbali na juu zaidi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alisema katika ripoti nadra siku hiyo kwenye vyombo vya habari vya serikali kuwa urushaji huo unaonesha nia yetu ya kujibu maadui zetu, akiongeza kuwa ni hatua sahihi ya kijeshi. Nathibitisha kwamba Korea Kaskazini haitabadilisha msimamo wake wa kuimarisha nguvu zake za nyuklia, alisema Kim. Marekani iliita urushaji huo wa Alhamisi kuwa ukiukaji mkubwa wa maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Unaonesha tu kwamba Korea Kaskazini inaendelea kuzipa kipaumbele programu zake haramu za silaha za maangamizi na makombora ya masafa marefu kuliko ustawi wa watu wake. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Ikulu ya White House, Sean Savett, alisema katika taarifa yake. Korea Kusini ilisema kuwa itaweka vikwazo vipya dhidi ya Korea Kaskazini kufuatia urushaji huo. Pyongyang ilirusha kombora jingine la ICBM mnamo Disemba mwaka 2023 licha ya vikwazo vya muda mrefu na vinavyokandamiza vya Umoja wa Mataifa. Kombora hilo lilisafiri kwa dakika 73 na kufika umbali wa takriban kilomita 1000. Wataalamu wa Korea Kaskazini wanaamini urushaji huo ulilenga kuongeza uwezo wa mzigo wa makombora yake. Pyongyang imekuwa ikitengeneza makombora yanayoweza kufika hadi Marekani hata kama yatabeba kichwa kizito na kikubwa zaidi cha nyuklia au hata vichwa vya nyuklia vingi, alisema Kim Dong-yup, profesa msaidizi katika chuo cha mafunzo ya Korea Kaskazini. Japani jirani yake pia ilisema ilifuatilia urushaji huo wa Alhamisi. Maofisa wa Korea Kusini na Marekani walikutana baada ya urushaji huo na walikubaliana kuchukua hatua kali na tofauti za majibu, jeshi la Korea Kusini lilisema katika taarifa. Urushaji huo wa Alhamisi ulifanyika baada ya Korea Kusini na Marekani kuishtumu Korea Kaskazini kutuma wanajeshi wake kwenda Urusi kusaidia vita vya Vladimir Putin nchini Ukraine. Pentagon inakadiria kuwa takriban wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa kwa mafunzo mashariki mwa Urusi. Idadi ndogo imepelekwa Kursk, magharibi mwa Urusi, huku maelfu kadhaa zaidi wakielekea huko, Marekani ilisema mapema wiki hii. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.